What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Bwana, leo niko na mtaalam wa masuala ya sayansi ya jamii, lakini vile vile mshauri wa masuala ya kielimu kwa ndani na nje ya Tanzania. Anaitwa Alex Audax. Ili jina lingine la mwisho la Kanyaitoju. Kanyaitoju, si ndio sawa bwana?
Yes, ndio umepatia.
Noma, sasa ndio jina la ukoo.
Umepatia.
Uko sawa lakini bro?
Niko sawa kabisa.
Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Nimekutambulisha tu kama hivyo, ni mtaalamu wa masuala haya. Kuna vyeo vingine labda ambavyo sijakupa na ni vya kwako?
Ni sahihi kabisa, mimi ni mtaalamu wa sayansi ya jamii, lakini pia ni mwakilishi wa hospitali za Apollo kwa Tanzania.
Yeah.
Ndio.
By the way, mnafanya kazi nzuri. Nakumbuka mwaka jana tumekutana, alikuja yule daktari kutoka India na nini, akawa amesaidia watu na nini.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
So umekuwa ni mtu ambaye pengine muhimu sana na miongoni mwa watu ambao wenye mchango vile vile katika jamii yetu, sio?
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Karibu sana brother.
Asante.
Bwana, leo amekuja na kitabu chake ambacho kinaitwa Mwanangu Msikilize Kwanza. Unaona eh? Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na wewe, si ndio? Chote.
Sahihi kabisa.
Okay.
Chote. Yeah.
Sawa, tuzungumze kuhusiana na hili uandishi wa vitabu, kwamba una taaluma nyingine ya uandishi ama tu kwa sababu una uelewa na ueledi ukaona kwamba unaweza kuandika na kufanya kitabu kama hiki?
Uandishi kwa maoni yangu mimi, naamini kwamba kila mtu ambaye anajua kuandika na kusoma anaweza kuandika.
Yeah.
Kwa sababu mara nyingi ukiandika, utaandika wewe, utamshirikisha mhariri, mhariri atahariri.
Okay.
Siku hizi teknolojia pia imekuwa, unaweza ukahariri wewe au unaweza ukahariri kwa kutumia teknolojia kwa maana ya software, au kuna watu maalum ambao wanazifanya hizo shughuli za kuhariri.
Yeah.
Atahariri, atakusaidia kupangilia mawazo yako. Ukimaliza utaenda kwa msanifu wa jarida, jarida la mbele, ile wanaita front page.
Yeah. Yeah.
Atafanya, utasema sawa, utakuwa na kitabu chako.
Okay.
Lakini kwangu binafsi imekuwa ni ndoto ya siku nyingi ya kuwa na mchango katika jamii ambao nauacha. Yaani sio ni nakufa alafu naacha ATM card.
Mm-hmm. Lazima uache legacy kidogo.
Au yes, uwe na kitu kingine cha, uwe na kitu cha ziada cha kuacha kwenye jamii.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni kilio cha muda mrefu. Kwa miaka ya nyuma, miaka kadhaa hivi nimekuwa nikifundisha katika shule mbalimbali za sekondari na za msingi wakati mwingine. Nimekuwa nikiona kuna mawazo mengi sana walimu na wazazi na mameneja wa shule wangependa wanafunzi waweze kupata ujumbe fulani fulani. Anazungumza asubuhi, kesho anazungumza, kesho kutwa anazungumza, na unakuta mpaka anastaafu, lakini ule ujumbe haujapangiliwa katika mpangilio ambao ni maalum na mpangilio ambao ni mzuri.
Okay. Mm-hmm.
Mpangilio ambao ni mzuri nikaona kwamba ni kitabu.
Okay.
Ndio.
Mwanangu Msikilize Kwanza. Na hiki ni kitabu chako cha kwanza ama kuna vitabu vingine ambavyo ushaviandika?
Ndio, ndio. Ni katika vitabu vya kawaida ni kitabu cha kwanza, lakini nimeandika makala mbalimbali ambazo ni za kitaaluma ambazo siwezi kuzihesabu.
Mm-hmm. Okay. Na kipi ambacho umekizungumza sana kwenye kitabu hiki ambacho kinaitwa Mwanangu Msikilize Kwanza?
Katika Kitabu hiki ukikiangalia vizuri na hata ukiangalia front page unaweza ukaona kuna mkono hapo na kuna zawadi, alafu kitabu chenyewe jina ni Mwanangu Nisikilize Kwanza.
Yeah. Mm-hmm. Yeah, nisikilize kwanza, yeah.
Zawadi bora kwako ni hii.
Ni hii.
Kwa mtazamo wangu, zawadi iliyo bora kwa mtoto wako ni maarifa.
Okay.
Maarifa ambayo unaweza ukampa wewe au ukampeleka shule ikampa maarifa yale. Maarifa yatamsaidia kutafuta mali katika dunia, lakini maarifa yatamsaidia kuwa mtu mwema katika jamii. Lakini maarifa yatamsaidia kuweza kuishi kulingana na mazingira na kuweza kupambana na mazingira yake hadi hapo Mungu atakapokuwa amemchukua.
Okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo hamna zawadi nyingine yoyote unaweza ukampatia kumbe zaidi ya maarifa. Na maarifa yenyewe ndio nikayaweka kwenye kitabu.
Okay.
Ndio ulikuwa ni msingi mkubwa wa kitabu hiki kukiita Mwanangu Nisikilize Kwanza, Zawadi bora kwako ni hii.
Zawadi bora kwako ni hii. Okay.
Nirudi kwenye swali lako. Kitabu hiki kimejumuisha mada nne ambazo ni mada mtambuka na ni mambo ambayo yanawahusu vijana, yanawahusu wazazi, yanamhusu kila mmoja katika jamii. Mada ya kwanza nimezungumzia namna ya kumchagua rafiki mwadilifu.
Okay.
Mada ya pili nimezungumzia namna ya kutunza vizuri muda na matumizi mazuri ya muda.
Lakini mada ya tatu nimeweza kuzungumzia namna ambavyo mwanafunzi akiwa shuleni anaweza akawa kinara katika taaluma yake, kwa maana ya kuzingatia mafundisho ya walimu na viongozi wa shule.
Yeah.
Lakini mada ya mwisho nimezungumzia athari, faida na namna nzuri ya kutumia mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa sasa hivi teknolojia tulionayo, vijana tulionao hawawezi kuepuka teknolojia, lakini wanaitumiaje?
Mm-hmm.
Wazazi walio wengi, tulio wengi tunaishia kuambia asitumie, na shule zilizo nyingi zinazuia simu.
Yeah.
Lakini huyu mtoto tunayemzuia, binadamu ni mgumu sana kuweza kumdhibiti tabia yake.
Mm-hmm.
Utamzuia kwako atatumia jirani, utamzuia kwa jirani atatumia ya mangi katika nyumba ya tatu, utamzuia nyumba ya tatu atafunga safari ataenda kwa shangazi, shangazi atampatia.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nikaona ni namna nzuri ya kumwelimisha huyu kijana ambaye yuko masomoni, ambaye yuko nyumbani, lakini kumwelimisha na mzazi namna ya kutumia mitandao ya kijamii kwa faida.
Yeah. Mm.
Ndio mambo ambayo yamo kwenye kitabu hiki.
Na kwa kweli mambo yote manne ni ya msingi sana, na naweza kwanza nikupongeze kwa sababu umeandika kitabu ambacho kinaendana na wakati wa sasa. Yaani ulivyoviandika mambo manne, swala la kwanza jinsi gani ya kuchagua marafiki bora na vitu vingine kama hivyo, mitandao, mwanafunzi anawezaje kufanya vizuri darasani, na mambo yote hayo unaona kabisa ni package ya changamoto ambazo zimekuwa zinawasumbua vijana wengi.
Nashukuru. Ndio.
Wanajikuta wanaingia katika matatizo kutokana na kwamba wanakosa maarifa ambayo yote yanadondokea kwenye haya mambo manne. Nikupongeze sana kwa hilo.
Asante.
Na umeandika hivi sasa, kwa mtu ambaye pengine sasa hivi anakutazama, naamini anaweza ameshaelewa nini ambacho anakipata humu ndani. Kitabu hiki kinapatikanaje labda na gharama?
Asante. Kitabu hiki nimekiandika kwa wito na sijakiandika kwa biashara.
Okay.
Ningekiandika kwa biashara nafikiri kitabu hiki kilikuwa na thamani ya sio chini ya 30,000.
Kabisa.
Lakini ninahitaji mzazi na mwanafunzi na mtoto wake na kijana wake nyumbani warudishe tu gharama, walau gharama ya uchapishaji ambaye ni shilingi 7,000.
Okay.
Lakini wakinunua vingi kwanza vitatu vinne, akampa huyu akampa yule, nitawauzia kwa shilingi 5,000.
Okay.
Na vitabu hivi kwa kweli vimeshasambaa sehemu nyingi. Hapa kwa Dar es Salaam ni rahisi sana kupata kitabu hiki. Wakati naandika kitabu hiki sikujua kama kitakuwa na uhitaji mkubwa kiasi hiki.
Mm-hmm.
Nimejaribu kuvisambaza katika sehemu tofauti tofauti, lakini kwa uangalifu, kwa sababu ukuaji wa teknolojia unafahamu athari zake.
Yeah.
Kitabu hiki unaweza kukipata katika duka la TPH pale Posta.
Okay.
Ni duka maarufu la vitabu, lakini pia unaweza ukapata kwa wauza vitabu pale nje ya St. Joseph kanisani Posta, lakini pale St.
Okay.
Peters pale Oyster Bay unaweza kupata kitabu hiki pale utaweza kukipata. Lakini kwa wakazi wa maeneo ya Ubungo na Sinza na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ile kona ya Ubungo ya kuelekea chuoni wanaita kona ya chuo ya kuelekea kabla hujafika chuo cha maji pale kuna duka la kwanza kama unatoka Ubungo na ni duka la mwisho kama unaelekea Ubungo.
Yeah. Mm.
Vitabu hivi duka linaitwa Timiza Malengo, vitabu hivi vinapatikana pale.
Okay.
Lakini kwa Shaffih Dauda Sports Store vinapatikana vitabu hivi.
Yeah. Okay.
Lakini pia mimi pia mtu akiniambia yuko wapi nampelekea kitabu hiki popote alipo.
Na kwa mtu ambaye pengine anataka kuwa wakala wa kuviuza hivi inakuwaje, ama hujafikiria kuongeza mawakala?
Itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu nia yangu ni kuona kitabu hiki kinamfikia mtu yeyote, na ndio maana ndio msingi wa kukiandika kwa Kiswahili.
Okay.
Kwa sababu ukiandika kwa Kiingereza unakuwa tayari umetabakisha watu, umeweka matabaka kwamba kuna ambaye anaweza akakisoma, kuna ambaye hawezi kukisoma. Hata kwa Kiswahili kuna ambaye hawezi kukisoma, lakini Watanzania wengi asilimia kubwa wanaelewa Kiswahili.
Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuhitaji kuwa wakala wa kitabu hiki ni rahisi tuwasiliane, aweze kunipata kwa namba yangu ambaye ni
Mm. Mm.
0766384851.
Okay.
Ndio.
Safi. Though sijakisoma kina peji zaidi ziko 80 eh?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Naamini pengine kimechanganua vizuri. Na changamoto kubwa ambayo naweza kusema mimi sasa hivi hapa hii ya masuala ya mitandao ya kijamii na marafiki ni moja ya changamoto kubwa sana ambazo zimekuwa zinawaface vijana wengi kuanzia umri wa miaka 16 hapo mpaka kufika 30 hapo, unaelewa vizuri.
Ndio. Ndio. Ni sahihi, ni sahihi.
Yo, so nadhani pengine itakuwa ni suluhisho sahihi, na kwa mzazi hii ni zawadi bora kabisa kwa mtoto wako ambaye pengine umekuwa ukihangaika kila siku, kama unavyosema swala la kuwanyang'anya simu na nini haitasaidia, lakini at least mfahamishe jinsi gani pengine anaweza. Kama mwandishi unafikiri labda ni changamoto gani ambayo imekuwa inagusa sana mbali na hizi nne ambazo umeziandika, unaweza ukazizungumza vile vile, imekuwa inalenga sana na kuathiri jamii kwa kiasi kikubwa?
Kwa sasa hivi lazima nizungumzie matumizi ya mitandao ya kijamii.
Mm-hmm.
Hii haiathiri mwanafunzi peke yake, mimi na wewe ambao kidogo tumeshakuwa na majukumu, kwa maana ukiwa na majukumu najua unakuwa na adabu automatically.
Yeah.
Wazazi pia wamekuwa wakiathirika na mitandao hii. Wanafunzi wamekuwa wakiathiriwa na mitandao hii. Shuleni walimu, kuna baadhi ya shule walimu wakifika wananyang'anywa simu, wanaziweka kwenye vikapu, wanapewa baada ya kazi.
Yeah. Mm-hmm.
Unaweza ukaangalia kwa nini wananyang'anya, maana yake umeshaona kwamba kuna tatizo pahala. Kwenye mitandao ya kijamii mimi nimeweza kuainisha athari za mitandao ya kijamii, faida zake za kutumia mitandao ya kijamii mwanafunzi, na namna nzuri ya kutumia. Nitazungumzia zaidi faida za mitandao ya kijamii.
Okay.
Mimi kwa miaka ambayo nimesoma shule ya sekondari na ya msingi miaka ya 90, tulikuwa hatuna mitandao ya kijamii.
Mm.
Ili uweze kupata past paper, ile karatasi ya maswali ya mtihani ambayo imeshapita, ilikuwa inatulazimu usafiri sio chini ya kilomita 40, sio chini ya kilomita 20.
Mm.
Mtoto wa fulani anasoma labda Singida, anasoma Mtwara, anasoma Dar es Salaam, uende kuomba ile karatasi.
Yeah.
Lakini sasa hivi sio. Hao wanafunzi sasa hivi wanaweza kaunda group WhatsApp, unaweza kaunda group Facebook ile Messenger, unaweza kaunda group Telegram na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Wakawa wanabadilishana maswali, wakawa wanabadilishana mbinu za kusoma, wakawa wanapeana ushauri. Litakuwa ni jambo zuri.
Okay.
Lakini hii inahitaji nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu hivyo hivyo kadi unavyowakutanisha watu ndivyo athari jinsi zinavyotokea.
Yeah.
Na ndio maana unaweza kuona kwamba mjini kuna changamoto nyingi kuliko kijijini, kwa sababu ya ule msongamano wa watu unakuwa ni msongamano vile vile wa changamoto mbalimbali.
Okay.
Lakini faida nyingine ya kwa sasa hivi, namna ambavyo mwanafunzi anaweza akatumia vizuri mitandao ya kijamii.
Mm.
Kwa mfano tufikirie mwanafunzi anahitaji kujifunza juu ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, mambo ya lunar eclipse na solar eclipse.
Yeah.
Ni rahisi kabisa, anaweza kwenda YouTube, ni moja ya mitandao ya kijamii. Anaenda YouTube akiwa na bando lake, ataangalia kabisa kwamba ni mwezi upo katikati ya jua na dunia, au ni dunia ipo katikati ya jua na mwezi.
Yeah.
Anafahamu vizuri kabisa. Lakini unataka kufundisha, anaenda kusoma labda mambo ya mlipuko wa volcano. Mlipuko wa volcano huwezi kwenda kuangalia tu hivi kama labda mvua inanyesha. Ni hatari sana, ni moja ya matukio ambayo ni hatari sana. Lakini anaweza kwenda kuangalia na anaweza akaona taarifa za habari mbalimbali zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii juu ya matukio ambayo yeye mwanafunzi hawezi kuyashuhudia kwa urahisi. Kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo hayana bahari. Kwa mfano ukiwa kanda ya ziwa utakuwa unazungumzia ziwa, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo kama katikati ya nchi kuna baadhi ya vitu ukivizungumzia hawakuelewi vizuri.
Yeah.
Labda unataka kufundisha kwamba ukiwa karibu na bahari basi unakuwa kuna joto sana, labda usawa kutoka baharini, mwinuko na kadhalika na kadhalika. Kwa kutumia mitandao ya kijamii imekuwa ni rahisi zaidi hata kwa mwalimu. Mwalimu anaweza kwenda na simu yake darasani, labda tuseme ni mwalimu wa lugha anataka kufundisha mashairi.
Yeah.
Ni rahisi kabisa, anaweza kwenda na simu yake darasani, akafungua mtandao fulani, akafungua kwa sauti ya juu. Simu za sasa hivi zinaongea kwa sauti, anaweza akaweka loudspeaker, akaweza kufundisha kwa vizuri kabisa.
Mm.
Lakini tofauti na hivyo, mitandao ya kijamii imekutanisha watu ambao wapo katika eneo moja.
Yeah.
Unaweza ukawa na mwanafunzi yuko pale London, mwanafunzi mwingine yuko Maputo.
Mwingine yuko Pretoria, mwingine yuko Dodoma, mwingine yuko Nairobi. Hawa wanafunzi wakakutana kwa teleconference kwenye video na wakaweza kuzungumza, wakajadili jambo ambalo linawahusu, wakaweza kujadili mambo mbali mbali.
Yeah.
Lakini mitandao ya kijamii sasa hivi tumeona imekuwa ni fursa ya masoko.
Kabisa.
Wanafunzi sisi wengi, kwa umri wangu nimeshuhudia kwamba wazazi wengi hawawashirikishi watoto wao katika shughuli za kiuchumi wanazozifanya, lakini baadhi ya wazazi wanawatumia. Sasa kwa mfano una mwanao anasoma shuleni, lakini akirudi anakusaidia kutengeneza tangazo, na lile tangazo anakusaidia kulipost kwenye Instagram, kwenye Facebook na sehemu nyingine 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 nyingine.
Yeah.
Atakuwa amekuwa msaada. Lakini kuna wanafunzi wana vipaji kwa mfano vya kusuka. Mwanafunzi ana kipaji cha kusuka. Huyu mwanafunzi anaweza akasuka akaingiza kipato na kikamsaidia yeye na familia yake na pengine kuweza kujilipia ada. Kuna wanafunzi wana vipaji vya kunyoa.
Okay.
Kuna wanafunzi wana vipaji vya kusuka vikapu. Kuna wanafunzi wana vipaji lakini vile vile vya sanaa.
Mhm.
Sanaa labda ya sarakasi, sanaa ya kuimba.
Yeah.
Kutumia hii mitandao ya kijamii vizuri inaweza ikamsaidia. Lakini faida nyingine zaidi, huyu mwanafunzi anaweza akajifunza kwa watu ambao ni maarufu lakini wa mfano.
Mhm.
Unajua kuna tofauti kati watu maarufu ni wengi sana. Inategemea wewe ni maarufu kwenye
Yeah. Wapo wa kuigwa na ambao sio wa kuiga. Na ambao sio wa kuigwa kwa tafsiri yako.
ni sahihi kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo huyu mwanafunzi tukimshauri tukamwambia kwamba kuna watu maarufu, kuna wa kuigwa na kuna ambao sio wa kuigwa. Wale ambao ni wa kuigwa ni wale ambao labda kwa mfano labda wanavaa vizuri, wanazungumza vizuri, wana maendeleo ya kiuchumi, wanawakilisha taifa letu vizuri.
Mhm.
Mwanafunzi anaweza akajifunza vitu vingi vizuri kutoka kwa huyu mtu. Kwa hiyo faida ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi.
Okay. Oh yeah. Bwana, tusimalize sana uhondo. Pointi ya msingi ni kuhakikisha unakipata hiki kitabu kwa gharama ya shilingi 7,000 tu. Unaelewa na pote pale utaweza kumsaidia katika kukusaidia wewe mzazi, lakini vile vile mtoto wako ambaye pengine amekuwa akitatizika katika changamoto mbalimbali. Kwa dunia sasa hivi naamini kwa kiasi kikubwa unahitaji kupata haya maarifa ili uweze kumwokoa mwanao, wewe mwenyewe vile vile kujipambanua na kuongeza knowledge.
Naam.
Bwana Alex, mimi nakushukuru sana kwa kuja, na nadhani bidhaa kwa sababu ishafika sokoni na hii ni sehemu ya market, basi nadhani walengo wenyewe itakuwa ishawafikia, au sio bwana?
Naam. Asante sana. Ndio. Nashukuru sana, na kutakuwa kuna tamasha ambalo na nyie naona ni wadhamini, Mjue Mtunzi ambalo pale
Okay. Oh. Yeah, yes, tumeingia kwenye hilo kama wadhamini.
ndio pale kwenye viwanja vya Posta, tayari nina meza pale, vitabu hivi vitakuwepo pale, na hiki kitabu kimekuwa ni kidogo kwa sababu sio uvivu wa kutunga.
Yeah. Au utakuwepo au sio? Sawa sawa. Oh.
Kimekuwa ni kidogo kwa sababu mlengwa wa hiki kitabu tunafahamu sasa hivi watu wengi wapo kwenye harakati za utafutaji, lakini kwa mwanafunzi hiki hakina maarifa ambayo yataulizwa kwenye mtihani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho ni cha ziada, cha maarifa ya ziada ya kumsaidia yeye na utu wake kuweza kuwa mwanafunzi na mtoto mzuri. Kwa hiyo ndio maana kimekuwa kidogo, ili akisome anaweza akasoma akarudia mara nyingi kadiri iwezekanavyo na badala ya kupoteza muda.
Okay.
Ndio.
Bwana, mwanangu msikilize, nisikilize kwanza, zawadi bora kwako ni hii. Ndio kitabu ambacho tulikuwa tunakizungumzia leo hapa, kimeandikwa na mtaalamu wa masuala ya sayansi ya jamii, lakini vile vile mshauri wa masuala ya kielimu kwa ndani na nje ya nchi. Anaitwa Alex Audax. Ukitaka kumalizia jina la mwisho ni Kanyaitoju, au sio bwana? Alex, mimi nakushukuru sana kwa kuja, na nadhani tutakutana kwenye siku ya
Mjue Mtunzi.
Mjue Mtunzi. Nadhani itakuwa ni tamasha kubwa sana ambalo litakutanisha waandishi wengi na nini.
Ndio. Ni sahihi.
Hopefully na sisi wenyewe tutakuwepo kama tulivyoingia kama wadhamini na nini. Na naamini pengine hii ni bidhaa bora ambayo itaenda kusaidia jamii yetu ya Kitanzania, au sio?
Asante. Ni sahihi kabisa.
See you guys next time. Naitwa Chris Favors, nilikuwa na Alex. Tumeenda dakika 10.